Kuadhimisha Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwa maonesho hayo tunataraji yataanza kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 10 2022 katika viwanja vya Mnarani Kisonge, kwa harakati mbalimbali za Kiislamu zitakazooneshwa na kutangazwa katika maonyesho hayo, zikiwemo huduma za kibenki, ofisi za dini za serikalini, madrasa za Qur'ani na harakati zao na mengine mengi. Yote hayo ni kwa lengo la kuhuisha na kutoa elimu ya namna bora ya kusherehekea na kufuata misingi iliyoachwa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutafutia riziki zao za halali na kuachana na tabia chafu za ubadhirifu wa mali za umma na unyanyasaji wa aina zote. Tunapenda kuwajulisha kwamba malengo na mikakati yote hii ili kufikia kwa malengo yake kufikia, basi inatokana na mashirikiano makubwa na usimamizi wa ofisi kuu ya mufti wetu mkuu wa Zanzibar inayoongozwa na Sheikh Saleh Omar Kaabi. Biashara, kongamano la wanawake wa Kiislamu, kongamano la vijana wa Kiislamu, baraza la Maulid na pia matembezi ya Zafa. Tukianza na maonyesho ya biashara, kama tulivyotangulia kusema kwamba maonyesho ya Kiislamu ya biashara yatafanyika kwa muda wa siku 7 kuelekea kilele cha tamasha la Maulid. Katika maonyesho hayo, jumla ya taasisi 40 zinatarajiwa kushiriki kwenye shughuli hiyo au maigizo ya Kiislamu. Ndugu waandishi, kutakuwa na kongamano la wanawake ambalo tunataraji washiriki wapatao 500 kutoka mikoa mitatu ya Unguja watashiriki. Kongamano hilo litafunguliwa na mgeni rasmi ambaye anatarajiwa kuwa ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Mariam Mwinyi. Watahudhuria pia katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Hall Kikwajuni mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Pia kutakuwa na kongamano la vijana wa Kiislamu, na hapa tunakusudia wanaume. Kutakuwa na kongamano la vijana wa Kiislamu Zanzibar ambalo litakuwa na washiriki wapatao 500 kutoka mikoa mitatu ya Unguja. Kongamano hili litafunguliwa na mgeni kuwa na wahadhiri mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwasilisha mada. Na kongamano hili pia litafanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2022, sawa na mwezi 10 mfungo 6. Ndugu waandishi, kutakuwa na baraza la Maulidi. Baraza la Maulidi Zanzibar ni baraza la kwanza la Maulidi Zanzibar. Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika baraza la Maulidi tunatarajia kuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali akiwemo Al-Habib Zaid bin Abdurrahman bin Yahya kutoka Yemen, mashekhe kutoka Kenya, mashekhe kutoka Tanzania bara na mashekhe wenyeji kutoka hapa Zanzibar. Wageni wote watashiriki shughuli mbalimbali za tamasha la Maulidi hadi bara ya Michenzani Roundabout kuelekea mataa ya Mkunazini hadi katika viwanja vya Malindi. Hapo tunataraji Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman kuyapokea matembezi hayo. Tanbihi, kuna kitu ambacho kinawachanganya baadhi ya wengi kati yetu. Tunachanganya kati ya tamasha bina kamati yake na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ni kadhi mkuu. Na hili ni tamasha la Maulid ambalo kazi yake ni kutoa taaluma namna gani watu waweze kushiriki katika hizo shughuli za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenyekiti wake pia ni kadhi mkuu wa Zanzibar kwa mpaka sasa. Za maulidi nyingine zinazofanyika mitaani ziwe zinakwenda kwa kufata taratibu ambazo yeye tunaofanya kwa niaba yake ataridhika na Mwenyezi Mungu ataridhika nazo. Hitimisho. Kwa heshima kubwa naomba kuwasilisha taarifa hii fupi kwa Waislamu na wananchi kwa ujumla. Pia kuwaomba wananchi wote kushiriki kikamilifu katika tamasha hili la kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam